Ko mama, hii dawa itafanya kazi kweli?
Kwa nini ulisemaje?
Mimi mama nilikuwa nataka mke wangu atulie, anipende, yaani tuishi kama zamani.
Basi hiyo dawa kuisha habari yake.
Ko hii mama itafanya kazi kama ninavyotaka mimi mwenyewe.
Kama hutaki nipe hiyo dawa yangu.
Kumbe hata wafanyabiashara nao unawasaidia.
Biashara ipi? Fata kilichokuleta.
Na mpangaji wangu ananisumbua. Nataka atoke pale bila tatizo lolote.
Swala dogo sana kijana. Subiri nakuja. Mbona unaangalia sana hivi vipi?
Kwa hiyo kuna shida tena?
Kuna mwenzako alikuja na swala hilo hilo. Hatimaye kenda kuyabolonga huko. Kwa hiyo na wewe uondoke.
Lakini mama, sisi tuna shida zetu tofauti.
Nasema vipi? Sina msaada wowote na kuomba nenda.
Mama, kwa hiyo
Mama nini, nenda baba. Ina maana hapa mtaani kuna mtu anauza utamu mpaka hayo mabinti wanangombea. Mimi ndo kungwi wa mtaa huu, mpaka nimpitie nione na mimi utamu wake.
We! We! Acha kwanza upuzi wewe. Unafikiria upuzi mpaka lini? Kumbuka, nguvu tulizopewa ni kwa ajili ya kutenda mambo mema tu na sio mabaya kama wewe unavyofikiria.
Yaani wewe unajidanganya. Haya ni maamuzi yangu. Hakuna mtu yote atanipangia maamuzi ninayotaka kuamua.
Unaongea unanata mwenyewe au sio? Kumbuka, mimi ndo mkuu wa hiki chama chetu. Maneno yangu kwenu ni sheria inayolazima kuyafuata.
We, usinipangie. Utajijutia nitachokuja kukufanyia.
Unajifanya kiburi. Sasa sikia nikwambie kitu moja. Kama unajua choo mbele, mimi najua mpaka wa nyuma. Kama unabisha sema nijambe hapo. Nijambe. Nijambe nakuuliza. Sasa basi, nimekuja kukupa onyo. Nikirudi mara ya pili nitakuja kunywa supu.
Hehe. Acha tuone maajabu ya panya kumtishia paka.
Huyu kijana huyu ananisumbua sana. Afu ile siku wakati ananikimbiza ile, kuna yule jamaa yule alikuwa anakaribia yule. Yule namuonaga sana kwa yule mama. Sijui ana karibu naye, sijui nani yake. Au wanashirikiana nini? Mbona unanichanganya mimi sielewi? Anyway, nitamfuata yule jamaa.
Muuza utamu, muuza utamu.
Kijana, mambo.
Ah, bi mkubwa, pigo gani hizo? Mbona unanigusagusa tu bi mkubwa, eh? Alafu mambo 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 kivipi sasa? Wewe si mtu mzima kabisa. Mbona niambiaje mimi mambo? Yaani mimi ni kijana wako. Eh, shikamoo.
Shikamoo zani mbona nzeesha?
Ah, bi mkubwa, kama utaki basi mimi na sepa zangu.
Samahani mzee. Kuna mama fulani mnene mnene hivi, bonge bonge kidogo, kama mchawi mchawi hivi yule mama. Na kama sio mchawi, yule mama mganga kienyeji. Sijui unamfahamu?
Ndio sasa wewe unatakaje?
Sawa sawa sawa. Na wewe yule pale naona kama una ukaribu naye. Sijui na wewe pia naye mchawi mchawi mwenzako yule.
Hivyo una akili timamu wewe? Hivyo na hivyo na hii sura ni ya kichawi. Ishakumbuka bibi yako? Haya sasa. Ngoja nikuonyeshe mimi ni nani.
Ah? Umeona eh? Sasa basi, kwa taarifa yako, kazi yangu mimi ni kubaka wanaume. Na hakikisha nitakubaka mpaka mizimu ishangae.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah.
Je, kuna mtu amtafuta. Mtu wenyewe nishaye kuona sana naye. Unazunguka naye sana wewe. Kuna mitikasi yangu fulani ya dukani pale huwa ananisaidia saidia sana. Kama ukija mzigo huwa ananisaidia kwenye kushusha, kuingiza ndani. Sasa katika siku mbili hizi sikumuona na sijawahi kugombana naye hata kwa bahati mbaya.
Ah, unamsemea Blaza Dingi, si ndio?
Ewa, huyo huyo.
Ah, I see. Blaza Dingi huwa na mambo mengi rafiki yangu. Yaani Blaza Dingi ni mtu ambaye sio kutulia. Yaani pilika pilika kibao. Ila ukihitaji kumpata zaidi, unapanga hata siku hata moja tu unavunja tu. Yaani siku yako unaivunja ile kabisa, yaani harakati zako zote unapoteza. Unaenda maskani pale unamsikilizia, unapoa. Akija huwa anapoa sababu huwa ana mitikasi mingi kibao. Kwa hiyo ukimsikilizia unaweza kumpata.
Kwa hiyo inavyoonekana kabisa hiyo ndio mitikasi yake.
Si unamjua Blaza Dingi ana mambo mengi, kwa hiyo yale mambo mengi waka akifika nyumbani anapoa.
Basi sawa.
Ah, sikiliza kwanza. Kwanza mbona umemuulizia sasa blaza afu unaondoka ndio hivyo? Vipi kuna heli au?
Ni hilo tu, hakuna lingine.
Basi haina noma ndugu yangu.
Haya poa, haina.
Poa. Da. Sasa anasema namuulizia kiuheri kumbe namchoma ndugu yangu. Ah, wewe mimi siwezi nikakubali. Mimi mwenyewe nitakuwa napiga patraki mpaka nijue shida ni nini.
Sukari yao, mbona shtuka hivyo vipi? Usiwe muoga.
Wewe mama umenifanya nini wewe?
Kumbe mtu mtamu hivyo. Tulia basi, unaogopa nini? Mbona katika ile jambo hujaogopa? Hapo unahangaika hata kuumia kwenye ukuta kati kwenye shughuli, kuna hata kuhangaika, ulitulia tule.
Wewe mama, kwa hiki ulichokifanya utajutia kwenye maisha yako yote na utajuta kuzaliwa.
Nimekifanya au tumekifanya? Umesahau? Akati unanengeneka pale ulitulia tuli kwa makubaliano baina ya mimi na wewe. Saa hizi unaanza kushtuka shtuka, hujui kanishaelewa. Wanasemaga watu kwamba kuna chaguo lako. Mimi hapa ndo chaguo lako. Kuanzia sasa mimi na wewe mke na mume.
Yaani wewe, hiyo ni laana. Na hiyo laana itakutafuna miaka nenda rudi. Ushenzi kabisa unachokifanya. Unakifanyaje kitu bila idhini yangu? Eh? Unafanyaje hivyo?
Tulia basi, jazba za nini? Yaani wafaidi hao tu watoto wadogo wadogo, mimi sifaidi sababu gani? Ah, ulivyokuwa mtamu sio kuacha rafiki yangu.
Mwehu mkubwa usiojielewa. Jitu zima ovyo. Lione.
Ovyo. Akati ulivyonengeneka mbona kuniona mtu mzima?
Kwenda huko muone.
Ushaingia kwenye mdomo wa mamba utoki ng'o.
Macho! Macho! Zuri! Macho! Mama! Mama mchawi! Mchawi!
Tulia basi, tulia. Tulia basi.
Mama mchawi!
Tatizo nini? Tulia basi. Hebu nisikilize basi. Nisikilize, nisikilize basi.
Macho!
Nisikilize basi.
Macho!
Ukifuatisha masharti yangu mimi, ninachokuambia ukinifuatisha, macho yatapona, yatakuwa vizuri. Twende basi huko.
Mama mchawi, sitaki niache.
Tulia basi.
Mchawi!
Hebu nisikilize basi. Tatizo nini mtoto? Eh?
Nakufa mimi. Nitatafutaje maisha?
Nifuate mimi basi. Nifuate mimi.
Mimi ni mchawi.
Muuza utamu, Muuza utamu. Oh yeah. Muuza utamu. Muuza utamu.